Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 Godfrey Mnzava amewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Mnzava amehimiza wananchi kujitokeza kugombea nafasi za uongozi, vilevile kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura. Mnzava ametoa kauli hiyo alipokuwa akizungumza na wakazi wa manispaa ya Ilemela mara baada ya Mwenge wa Uhuru kufika wilayani hapo ukitokea wilayani Magu. Mnzava amesisitiza pia umuhimu wa wananchi kujisajili kwenye daftari la wapiga kura ili kuhakikisha wanatumia haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Ilemela, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 ambao tunakwenda kuchagua wenyeviti wa mitaa pamoja na wajumbe wa kamati ya mtaa. Uchaguzi wa muhimu, viongozi hao ndio ambao wanakwenda kusimamia masuala ya ulinzi na usalama na amani katika maeneo yetu, lakini pia hata kuratibu shughuli za maendeleo, kwa sababu hakuna shughuli yoyote ile ya maendeleo itafanyika ndani ya taifa hili isifanyike kwenye mtaa, kijiji ama kwenye kitongoji, ambao viongozi wake ndio watu wa kwenda kuwachagua. Wale wote wenye sifa za kugombea nafasi hizo tunawahimiza waende wakachukue fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya wananchi wenzao ya kuwa viongozi. Lakini baada ya hapo waende kwenye kampeni waeleze wananchi ni yapi ambao wanatarajia kwenda kuyatekeleza, ikiwa ni maono yao, mawazo yao na mikakati yao ya utekelezaji wa shughuli baada ya kuingia madarakani, endapo atapata ridhaa ya wananchi. Na sisi wananchi wote kwa ujumla wetu tujitokeze kwenda kuwasikiliza ili tuweze kupima na kuchuja vizuri miongoni mwa wote hao ni nani ambaye atakuwa amebeba agenda ya wananchi na hajabeba agenda yake yeye mwenyewe. Tusipojitokeza kwenda kuwasikiliza, hatutaweza kuwapima na kuwachuja vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Uchaguzi safi. Lakini pia masuala ya rushwa isiwe sehemu ya uchaguzi huu. Watu wachaguliwe kutokana na uwezo wao na sifa zao na sera zao ambazo wananchi watakuwa wamezielewa vizuri. Tusikubali rushwa ikaongoza namna gani ya nani achaguliwe. Tusiwaweke watu kwenye madaraja ya nani ametoa kingi ili awe kiongozi. Kiongozi ambaye anatokana na vitendo vya rushwa hatahangaika na changamoto za wananchi. Jambo pekee atahangaika nalo namna gani anatumia nafasi ya uongozi aliyopata kurejesha kile alichokitoa wakati wa kampeni ama wakati wa uchaguzi. Kwa watu washindanishwe kwa uwezo, watu washindanishwe kwa sifa na mikakati na sera zao ambazo wananchi watakuwa wamezielewa vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Wapiga kura watarajiwa, tusikubali kupokea rushwa, lakini pia sisi ambao tunaona tuna nia ya kugombea tusitoe rushwa. Tuendelee kutunza amani kuelekea kwenye uchaguzi huo, na tusikubali mtu yeyote yule akatubadilishia agenda ya uchaguzi akaleta agenda zake za uchochezi ama vurugu ama kuwagawa watu. Tukae kwenye agenda moja tu ya uchaguzi na sio jambo jingine lolote ile. Novemba 27 tujitokeze kwa wingi kwenda kugombea, kwenda kupiga kura kwa wingi katika maeneo yote ambayo yatakuwa yamebainishwa kama vituo vya kupiga kura. Baada ya hapo, wale wote waliopata ridhaa wananchi tuendelee kuwapa ushirikiano ili waweze kutekeleza yale yote wamewaahidi wananchi na mambo mengine yote ambayo yatakuwa ni shughuli za serikali. Tunaendelea kuwahimiza uhifadhi wa mazingira bado ni changamoto. Tunaendelea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kila mmoja achukue hatua katika kuendelea kuyatunza na kuyahifadhi mazingira kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini pia kwa ajili ya vizazi vijavyo. Lazima pia tuvitendee haki, vikute mazingira salama ambayo yatawezesha na wao kufanya shughuli zao. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia tunaendelea kuwakumbusha mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Lakini bado pia tunao ugonjwa wa malaria. Zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua ya kuitokomeza. Lakini pia tunayo changamoto ya rushwa kama nilivyoeleza hapo kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni jukumu letu sote, kila mmoja kuendelea kuchukua hatua ya mapambano dhidi ya rushwa. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Lakini pia bado tunayo changamoto ya dawa za kulevya katika jamii yetu ambazo zinaendelea kuathiri vijana walio wengi, vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa hili. Badala yake wamekuwa waraibu wa matumizi ya dawa za kulevya, hawawezi tena kutoa mchango kwenye taifa letu. Epuka dawa za kulevya, zingatia utu, boresha huduma za kinga na tiba. Huo ndio wito wa Mwenge wa Uhuru katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utakubaliana na mimi ya kwamba hatuna changamoto ya usalama wa chakula. Bado tunalima, tunapata ya kutosheleza, Mwenyezi Mungu anaendelea kutubariki. Lakini pia tunapohitajika kununua, bado tunanunua chakula katika bei inayofikika kule masokoni. Lakini tunayo changamoto ya lishe duni inayotokana na mtindo na tabia ya maisha. Mwenge wa Uhuru unatukumbusha lishe si kujaza tumbo, zingatia unachokula. Maana ni kwamba chakula cha kujaza matumbo tunacho, lakini tunakosa kujua namna gani ya kuzingatia kile chakula tulichonacho kwa ajili ya ujenzi wa afya zetu. Mwenge wa Uhuru oye!
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala amebainisha kuwa Mwenge wa Uhuru umekimbizwa umbali wa kilomita 41 ndani ya wilaya hiyo kupitia kata 7. Katika mbio hizo, miradi mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 2.1 imetembelewa na kuzinduliwa, ikiwemo zahanati ya Nyakato, shule ya msingi Buswelu na mradi wa ujenzi wa barabara.
Masala amefafanua kuwa miradi hiyo ni sehemu ya jitihada za kuimarisha miundombinu ya huduma za jamii, ambapo miradi ya elimu, afya na ujenzi imepewa kipaumbele ili kuhakikisha wananchi wanapatiwa huduma bora.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, kama nilivyotangulia kusema in summary, sisi tuko tayari kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa. Tunazo kata 7 ambazo wewe mwenyewe unazijua ziko jirani sana, tofauti na kule Magu ambako umetoka, ambako wamekuchosha. Mpaka saa 5 na kuhakikishia Mwenge wa Uhuru utakuwa umepaki na itifaki zingine za maandalizi zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo naomba uniachie zoezi hili nilifanye nikiwa nimerelax bila kuharibu kitu chochote, lakini nakuhakikishia saa 5:30 na kukabidhi kwenye mamlaka zingine ili muweze kuendelea na utaratibu. Jumla ya miradi ambayo tutaipitia, tuna mazoezi makubwa matatu. Kuna kuweka jiwe la msingi mradi mmoja, lakini pia tutaomba utuzindulie miradi 6 kama itakupendeza na kama inakidhi vigezo, na unajua Ilemela hatujawahi kukosea kwenye eneo hili. Lakini pia tutakwenda kukagua na kupitia miradi mingine mitatu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, sisi wana Ilemela, na hili tusiendelee kukupotezea muda, yale yaliyozungumzwa na watu wa Magu, tunajua Magu kuna vumbi jingi sana, mmepata shida, wamewalisha nyama, watakuwa wameumiza magoti yenu. Sisi Ilemela tuna Ziwa Victoria, mtakula samaki, mtakwenda kudaibuti, mtakaa vizuri. Kwa hiyo naomba nikutoe mashaka, sisi tumejipanga na tunajua tunaupokea Mwenge wa Taifa, tunampokea Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi wetu, lakini tunampokea Godfrey Eliakim Mnzava ambaye tumemisi kwa miezi 6, umerudi nyumbani, tumejipanga na tuko tayari kukupa heshima ambayo taifa imekupatia kwa sababu tunakukaribisha nyumbani. Yale ya kule ya sahau, hapa huko nyumbani na kila kitu kiko vizuri.